Hello, kwa majina naitwa Baraka Paul Isabu. Ni director wa Action Music Academy. Hapa ambapo tukio la Ingoma linafanyika. Kuhusu Ingoma ni idea ambayo ilizaliwa kutokana na workshop ambayo tuliifanya mwanzoni mwa mwaka huu, ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusu mziki wa Kiafrika wa asili ambao tuna fuse na mziki wa modern ya ambapo ndo idea ya kufanya matukio Ingoma alipoanzia. Kwa tokea hapo, hili hapa ndo tukio letu la kwanza la performance la Ingoma ambapo linajumuisha wasanii tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti za mji wa Dar es Salaam ambao wanafanya mziki, na tunafurahi sana na limekuwa la mafanikio, na kama unavyoona performance inaendelea na watu wanapata mziki mzuri kabisa. Nia hasa ni watu kwamba ni kwa artists wapate platform ambao wata showcase muziki yao, lakini pia ni sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kwa wasanii kupata elimu pia ya mziki, kwa sababu tumejikita kama academy kufundisha elimu ya mziki. Kwa hiyo ni tunafurahi kwamba ni tukio la kwanza ambalo limeanza na lenye mafanikio kabisa. Yeah.
Inakuwa inafanyika mara ngapi kila mwaka?
Lengo hasa ni tukio leo linafanyika angalau mara moja kwa mwezi, kila mwezi. Kwa hiyo ni tukio endelevu ya.
Na watawahi kusikia wasanii wengine ambao wanaimba muziki mingine tofauti na hiyo wakiwa wanaalikwa hapa?
Tumelenga wasanii tofauti tofauti na wanaofanya mziki tofauti tofauti ambao sana sana umefuse na asili pia mziki wa Kiafrika. Ya, kwa hiyo ni wanamziki wa aina yoyote ile ya mziki tunawakaribisha. Yeah.
Hata Bongo Flava wanaruhusiwa?
Bongo Flava wanaruhusiwa, lakini lazima tuwaweze kuwaingiza waweze kufanya mziki wa live. Yeah. Of course tuna sehemu ya mazoezi ya fursa wao kuja kufanya mazoezi na kufanya pia na bendi. Yeah. Kwa hiyo hapa ni 100% live music. Yeah.
Naona mmefanyia hapa Action Music kwa sababu ni sehemu makao makuu ya kwenu. Mnaweza mkamove kwenda sehemu zingine au mtakuja kufanyia hapa?
Tutakuwa tunafanyia hapa hapa mpaka pale ambapo tutaona kwamba hii venue itakuwa ni ndogo haiwezi ku accommodate, ndio tutaweza tukahama, lakini tutakuwa tunafanyia hapa hapa. Yeah.
Instagram yenu mnatumia jina gani sasa?
Naam.
Instagram inapatikana kwa jina gani?
Tumetumia?
Instagram.
Okay. Kwenye Instagram tunatumia actionmusic_academy. Yeah, napatikana hapo.
Mafanikio unayonaje lakini?
Mafanikio? Ya, ene tuna mimi kwa kweli naona ni mafanikio kwa sababu ni ndio mara ni edition ya kwanza tunaifanya. Kwa hiyo ni iko very successful. Wanamuziki wamefurahi, audience wana enjoy, kuna vibe fulani hivi la unique, watu wanafurahia muziki wa live. Yeah. Yeah. Asante sana.